Mtazamaji, tukiingia kwenye masuala ya afya ni kwamba muungano wa kitaifa wa wauguzi na wakunga umepuuzilia mbali madai kwamba mgomo wa kitaifa wa wauguzi umesitishwa katika kaunti ya Wajir na kuyataja madai hayo kuwa ya kupotosha. Muungano huu umesema mgomo huo ulioanza tarehe 29 mwezi Julai unaendelea katika kaunti zote 47 na utafutiliwa mbali tu baada ya serikali kutekeleza kikamilifu matakwa yote ya wauguzi. Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi hii leo, katibu mkuu wa chama hicho Maurice Opetu alisema ni katibu mkuu wa chama hicho pekee aliye na uwezo wa kisheria kusitisha mgomo wa kitaifa, akisisitiza kwamba hakuna afisa wa tawi anayeweza kufanya uamuzi kama huo. Chama hicho cha wauguzi sasa kinalitaka baraza la magavana na tume ya kuratibu mishahara kusitisha kile kilitaja kuwa msimamo mikali na kukamilisha mchakato wa kutia saini mkataba wa makubaliano uliojadiliwa.
We therefore reassure all nurses, especially those in Wajir County, who have been made to believe that the strike has been called off, that the national strike remains fully on course. Mombasa governor is unfortunately out of order in making such pronouncements. We are beseeching him to stop addressing media in Mombasa Hostel or in Mombasa County Government headquarters and come to the COG, convene his committee immediately so that they discuss the issue of the CBA for the nurses.
Hakuna muuguzi yote ama mkunga ataenda kufanya kazi mpaka mtupatie haki yetu.
Solidarity forever, for the union makes us.